Mimi naweza nikadiriki kusema amegusa maisha ya karibu kila msanii, kwa sababu hata kama ukufanya naye kazi yeye, umefanya na mwanafunzi wake, na ndio watu ambao wengine mpaka sasa hivi wanafanya videos nyingi na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli alama ambayo ameacha kwenye tasnia yetu sio ndogo. Yeah.
Unakumbuka mara ya kwanza wewe kukutana na Nisher ilikuwaje?
Mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza baada ya kuzungumza, tulizungumza kwanza kwenye simu, nikaja Arusha, nikakutana naye, kuna hoteli siku inaitwa nini, akaja pale tukawa tunaanza sasa kuchora mimi ninachokitaka kwenye video yangu ya kwanza nadhani hiyo, alafu na yeye akatoa mawazo yake, and then baadaye tukaanza kuscout pamoja kutafuta locations, tukawa tunazunguka kwenye gari yake, tunaenda huku tunaenda kule, and then hizo ndo moments za kwanza kwanza nazokumbuka. Ushauri bwana, mimi nataka kuja Arusha na nifikie wapi pazuri, hizo unaona.
Video gani ambayo mnakumbuka mlipata changamoto fulani kwa pamoja wewe na yeye?
Kusema kweli kazi nyingi tulizofanya karibia zote tatu hakukuwa na changamoto, kwa sababu kwanza ukishampa kazi yako wewe ndo utakayechoka, kwa sababu akishachukua anaifanya sasa kama kitu chake yeye. Kwa hiyo atahakikisha kwamba anakiperfect vizuri, na kiukweli hatujawahi kupata tabu kwa miaka yote hiyo 11, hatujawahi kuwa hata na matatizo yoyote. Yaani ukiona tu simu yake unajua tu hapa ni kucheka, ni makelele, mtaongea, mtacheka, utani na nini. Kwa hiyo kiukweli ni pengo kubwa na hatuwezi kumsahau kiukweli.
Kitu ambacho kilikufanya ukatoka Dar es Salaam kuja kumtafuta Nisher ama kumfuata Nisher Arusha kwa ajili ya wewe kushoot, wewe unadhani kilikuwa kipi ambacho ulikiona kwake kwa Nisher?
Kwanza Nisher alivyoanza kushoot video zake za kwanza alionyesha utofauti na watu wote. Yaani alikuwa amejitofautisha sana na madirector wote ambao walikuwepo kwenye game kipindi hicho. Kwa hiyo ule utofauti, na alikuwa na uwezo pia wa kufanya kitu kikubwa hapa, yaani mnaweza kutumia sehemu moja lakini akatoa picha ambayo kila mtu atakija atashindwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana ubunifu wa hali ya juu, anaona kitu ambacho macho ya kawaida hauwezi kuona. Kwa hiyo hizo. Lakini pia ile ufanyaji wake kazi, kwa sababu nilimu experience nadhani mara ya kwanza kwenye Mama Yeyo. Kwa hiyo niliona ile work ethic yake. Kwa hiyo niliona nikasema nimekuja kama labda mara tatu zote kuja kushoot video huko. Yeah.
Kwa kumalizia tu lakini kwa haraka haraka labda mara ya mwisho wewe na Nisher mlizungumza lini na ni kitu gani ambacho mlizungumza?
Mara mwisho tulizungumza ilikuwa ni mwaka huu katikati, nilikuwa kuna wedding moja nilikuwa nimeitwa huku. Nilikuwa nimeitwa kama kufanya appearance. Sasa nilikuwa nimesafiri mwenyewe, sikuja na bouncer wala manager wala nini. Nikampigia simu anisaidie kuniorganizia gari kutoka airport, alafu anisaidie na mtu ambaye kama atakuwa msaidizi. Unaona, hiyo ndio ilikuwa mara mwisho tumezungumza na akafanya hivyo vitu.
Chochote cha kumaliza, Ben Pol?
Cha kumaliza, mimi niwaambie tu watu wote, binadamu wenzangu wote, kwamba tupendane, tuambiane mara nyingi namna ambavyo tuna appreciateana, tunapendana, kwa sababu haujui saa ngapi mtu anaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo tupendane, tuonyeshane mapenzi, tuambiane tunavyojisikia, tuambiane hata kama unajisikia sio vizuri, ni vizuri tukazungumza, tukaambiana.